Good morning, class.
Habari ya asubuhi darasa.
This is our season of growing,
Ni wakati wetu wa kukua au ni majira ya kukua.
and we want to share something about seeing the invisible, teaching on seeing the invisible.
Tutafundisha kuhusu kuona yale yasiyowezekana.
Our text is Hebrews chapter 11, the whole of it, but we'll only read one verse.
Mstari wetu ambao tunaegemea ni Waebrania 11 yote, lakini twaenda kusisitiza mstari mmoja tu.
So let's have Pastor read that verses 1.
Mstari wa kwanza inasema, "Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen."
Hebrews 11 is often called the Hall of Faith
Waebrania 11 inaitwa, yani ni kama mahali ambapo imani ipo, inafundisha imani,
because it enshrines men and women of faith
kwa sababu inazungumzia wanawake na wanaume wa imani
who triumph in their own lifetime.
waliokuwa na ushindi wakati wao katika maisha.
The passage summarizes an initial list of heroes with a word about vision.
Waebrania 11 inaeleza kwa muktasari watu waliokuwa na maono na waliweza kufikiria malengo yao kupitia imani.
I think we'll read verses 13 also.
Nafikiri tusome mstari wa 13 pia. Inasema hivi ya kwamba "These all died in faith, but having received the promises, but having seen them afar off, were assured of them, embraced them, and confessed that they were strangers and pilgrims on the earth."
Class, it's almost impossible to separate faith and vision.
Darasa ni karibu ni ngumu sana kutenganisha imani na maono.
These leaders died in faith,
Hawa viongozi waliweza kufa katika imani,
and although they didn't receive the tangible fulfillment of God's promises,
na ingawaje wao hawakuona kile ambacho walikuwa wanamwamini Mungu kwayo,
they did see them from a distance.
waliona hivyo vitu kutokea mbali.
Their journey was all about vision,
Ama safari yao ilikuwa inahusu maono, kuona maisha yajayo.
about seeing the future. Leaders live by vision.
Viongozi huishi kwa maono.
These ancient men and women of faith continue to lead the way because of their vision.
Hao watu wa kale, wanawake kwa wanaume, waliendelea kuongoza kwa sababu ya maono waliokuwa nayo.
So I'm going to give you 4 points today
Kwa hivyo leo hii nawapatia dondoo tatu
that are very important about vision.
ambao ni ya muhimu sana kuhusu maono.
Number one, and in our context,
Ya kwanza, na katika somo letu hili
we are looking at these men and women of Hebrews 11.
tunaangalia wanawake na wanaume waliomo katika Waebrania 11.
So the one factor here is vision.
Kwa hivyo swala moja ambalo tutaangalia ni maono.
They saw the promises afar off.
Waliona ahadi mbali,
These leaders had power
walikuwa na nguvu.
for today because they had a vision for tomorrow.
Walikuwa na nguvu leo kwa sababu walikuwa na maono ya kesho.
I want to challenge you that it is the vision that makes you rise up from your bed.
Nataka nikutie changamoto na nikwambie kwamba ni maono ambayo nafanya uamke.
It enables us to see tomorrow.
Ni maono ndio yanatusaidia kuona kesho.
We work in our farms because of the vision we have.
Tunafanya kazi katika mashamba yetu kwa sababu ya maono tulio nayo.
We preach the gospel because of the vision we have.
Tunahubiri Injili kwa sababu ya maono tulio nayo.
We raise men and women because of the vision we have.
Tunawainua wake kwa waume kwa sababu ya maono tulio nayo.
Remember, these leaders had power for today because they had a vision for tomorrow.
Angalia, hawa watu walikuwa na nguvu leo kwa sababu walikuwa na maono kwa ajili ya kesho.
Point number 2, confidence.
Jambo la pili, walikuwa na ujasiri.
They were assured of the promises.
Walikuwa na hakikisho ya ahadi.
They remained optimistic because they wanted to make a legacy
Wao waliendelea kuwa na tumaini kwa sababu walitaka kuacha alama.
more than living.
Walitaka kuacha alama katika maisha na zaidi ya kuishi tu.
I want to repeat that.
Nataka nirudie.
They were assured of the promises.
Wao walikuwa na hakikisho ya ahadi.
They remained optimistic because they wanted to make a legacy more than a living.
Waliendelea kuwa na matumaini kwa sababu walitaka sana kuguza maisha ya watu na wawache alama katika maisha zaidi ya kuishi tu na kuondoka.
Vision gives us confidence
Maono hutupatia ujasiri ya kwamba kesho itakuwa bora kuliko leo.
that tomorrow will be better than today. I might not have money today, but I will have it tomorrow.
Pengine sina pesa leo, lakini nitakuwa nayo kesho.
I may not have a house today, but I will have it tomorrow.
Pengine sina nyumba leo, lakini kesho nitakuwa nayo.
People may not appreciate me today.
Pengine watu hawanifurahii leo, kesho watanitafuta.
Tomorrow they look for me. That is what we call confidence.
Hiyo ndio inaitwa ujasiri.
Number three, hunger.
Jambo la tatu, walikuwa na njaa au kiu.
They embraced the promises.
Waliweza kukumbatia ahadi.
They had ownership
Walikuwa na umiliki.
of what only their descendants would enjoy.
Walikuwa na umiliki wa mambo yale ambao vizazi vyao vingeliweza kufurahia.
They embraced promises.
Waliweza kukumbatia ahadi.
They had ownership of what their descendants could enjoy.
Walikuwa na umiliki ya vitu ambavyo uzao wao au vizazi vyao vingeliweza kufurahia.
Remember, they did not see this, but they died in faith.
Angalia, kumbuka ya kwamba hawakuweza kuona hii, lakini hata walikubali kufa katika imani.
Verses 13 told us that they died in faith, believing.
Mstari wa 13 umesema kwamba walikufa katika imani.
How we pray this morning that God would give us men and women who are angry of the promises,
Jinsi tunavyoomba asubuhi ya leo ya kwamba Mungu atupatie wake kwa waume ambao wanaweza kushikamana na ahadi na wataweza kuwa na umiliki kwa sababu ya vizazi vinavyokuja.
that would have ownership because of the generations to come. Lastly, they are what we call resolved.
Mwisho, yani walikuwa na maazimio ama wameamua.
They confessed they were strangers and pilgrims.
Walikiri ya kwamba walikuwa ni wageni na wapita njia.
They made up their minds,
Waliamua
their dreams, not their memories.
ndoto zao na sio kumbukumbu yao.
I want to say that again fully.
Nataka niseme hivyo tena.
They confessed they were strangers and pilgrims.
Walikiri ya kwamba walikuwa ni wageni na pia wapita njia.
They made up their minds, their dreams, not their memories, consumed them.
Wao waliweza kuamua katika mawazo yako na sio kumbukumbu yao haikukuwa ni kitu ambacho walikuwa wameshikamana nacho.
What is your resolve?
Je, wewe umeazimia nini?
What have you decided?
Je, umeamua nini?
What have you put down?
Je, ni kitu gani ambacho umeamua?
Will you leave your prints in the sands of life?
Je, wewe utaacha alama ama nyayo zako katika maisha haya baada ya sisi kuondoka?
After we have gone, what will people remember you for?
Je, watu watakukumbuka kwa nini?
Let's just have a summary.
Hebu tueleze kidogo kwa muhtasari.
They were men of vision.
Walikuwa ni watu wa maono, walikuwa na ujasiri,
They had confidence. They were angry, hungry, they had hunger.
walikuwa na kiu na njaa, na pia walikuwa na uamuzi ama maazimio.
And they resolved. May God help you and me to emulate them.
Mungu akusaidie wewe na mimi waweze kuwaiga.
Thank you, and may God bless you.
Asanteni na Mungu awabariki.
Amen.
Amen.